Yes sir. Karibu Uvira chemchemu ya vipaji, na hii hapa ni mapya Uvira. Langu jina ni Sadiki Isa au The King Manjonjo. Kwa siku ya leo niko na kijana ambaye anafanya music hizi, Waswahili wanakuambia anamwimbia Mungu, anamwimbia Mungu hivyo, bila shaka, na sina mengi ya kusema, lakini mwenyewe atajitambulisha na mambo mengine yatafuata bila shaka. Bana, vipi kwa jina unaitwa nani? Wasikujua wakujue.
Kwa majina naitika jina la Patient Kashali. Ninafanya muziki wa kigospel mnivo hapa Uvira, lakini sana sana nazoea ikawa Bukavu kwa sababu ya masomo.
Yeah. Oh, ndugu Patient, tumeona katika kazi zako, nimeona kazi mbili ambazo mimi zilinifurahisha sana zaidi. Pako ile moja umefanya pamoja na Flora ambayo inaitwa Gloire, na kuna ile ambayo umefanya pamoja na Heritier, ilikuwa ni collaborations ambayo mlifanya hivyo ambayo inaitwa Gratitude. Vipi Gloire ile uliofanya pamoja na Flora ilikuwa inazungumzia nini haswa?
Gloire ile nilifanya na Florent, bon, ilikuwa ni nyimbo ambao nimekuwa kwanza inspiré. Sikuifanya vitu wanafanyaka kwa sababu hii mwaka tuko mu 2023 mwezi wa 7 nilifanya soirée mwa Bukavu, ilikuwa inaitwa Soirée de Gloire. Ile jina ya Gloire ilikuwa ni inspiration. Alors sasa nilikuwa niko naandaa ile soirée, bon, nikakuwa mu maombi sana, nikakuwa inspiré na chanson. Ile chanson yote inaonyesha tu utukufu wa Mungu. Nilikuwa inspiré na ile chanson, sikuifanya kwa mawazo yangu, hapana. Ukishaisikia ile chanson vizuri, inaongea tu ni maneno ya Mungu. Ndio kisi ile chanson imepatikana.
Yeah, bila shaka Patient, masomo na nyimbo ambazo unafanya ambazo ni za gospel, unaona havikupeleki muda sana, muda wa kufikiria kuhusu kuimba, kwenda studio, kufanya video na muda wa masomo. Kama unavyojua masomo yanasumbua sana zaidi. Vipi, changamoto gani ambayo unaipata pale katikati? Changamoto gani ambayo unaipata hasa?
Kupitia muziki, yani muziki inaitia ngambo yake na masomo. Sasa inakuwa niko katika shule, sasa mwa wengine wananiambia kama mimi nishakuwa sasa vile msazi. Kwa sababu inakuwa nikiimba imba sasa yote katika shule anasema ah, huyu tamani ameshakuwa kama vile msazi. Me nikutia tu kitu ya kazi ya Mungu mbele, kwa maana kama tunaishi ni kwa neema ya Mungu. Hata masomo yangu kama niko naisoma mimi ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana hata niko nasoma natia kwanza Mungu mbele. Ndio kazi ya kuimba na nikamata sana muda wa masomo. Nakuta hata wakati niko katika shule mimi nakuwa obligé niende kwa masomo. Niache shule niende kukanisa tafadhali. Wakati natafuta niende kukanisa unakia jikuta ah, ndaacha shule, je sitakosa masomo. Mimi nakia kumbuka kitu moja, ah, tutaweza katika ile tia nguvu nikienda kwa kazi ya Mungu, Mungu atanisaidia. So nimepata kale kibali kwa kuwa natumikia Mungu manyimbo. Mungu atatunemisha polepole. Kama ni masomo tutaitia juu masomo, tunakuwa napumzia saa ya masomo na saa ya kazi ya Mungu.
Yeah, bila shaka ambu, tuende moja kwa moja. Tumekuta hapa ulikuwa mnafanya mazoezi haswa ya
Gisi niko mimi hapa kwanza ninapiga kwanza kibodi.
yeah. Okay.
Yaani nimepata privilege kutoka kwa Mungu ya kumwimbia na kumpigia muziki.
Ndio.
Yaani naweza kuwa kama siimbi napiga muziki. Lakini sana Bukavu nimetia sana maisha katika uimbaji. Kwa maana kule sikuwa na muda wa kutumika muziki. Nikatumikia Mungu katika uimbaji na Mungu akajidhihirisha. Sasa mimi gisi niko hapa, niko naandaa maandalizi ya VA siku ya leo ya Nouvel An. Niko kama hapa Uvira, niko kama vile mpiga muziki katika kanisa letu, lakini ninaimba namo ndani. Kwa sababu siku ya leo na mimi nitumika katika uimbaji. Ninaimba na kuchema, maana ninachanga vitu, nimechanga uimbaji na pia kupiga muziki.
Ya, na huko huku kwenye nani masomo saizi umetoka Bukavu na huko hapa nyumbani Uvira. Hauoni kama kuna tatizo hapa katikati yake au mlipata labda huenda holiday ama vacances kidogo?
Ndio tumepata vacances kidogo, so abakutupatia ile vacances sasa ilikuwa programmée. Tulimaliza tu ma examen, tunakumaliza examen kwa kale kidogo juu ya publier ma résultat. Ndio nikapata kale ka opportunité ka kukia na mie kunyumba.
Yeah, bila shaka kuna awadi ambayo imeandaliwa na Message du Peuple, lakini bahati mbaya wewe hatukuona, ambazo zilikuwa ni za gospel. Wengine walikuwepo kama vile wasanii kama kina Elisha ambao wanafanya mambo ya gospel, na wengine baadhi ya wasanii ambao wanaimba nyimbo za Mungu. Wewe haukuwepo, unadhani ni tatizo ni nini haswa?
Ile mambo ya gospel, ya UVA gospel, na mimi pia nimeona maafishe. Ila inaua mgini wetu balijikamata sana na waimbaji wako Uvira. Abakuangalia bako inje. So nimeangalia katika ile UVA gospel nimeona watu ambao walikuwa ni watu ambao mimi najua wamoja. Kwa Lora namjua, wengine nawajua.
Sasa mie nilikuwa niko nje, sikupata information, lakini niliona kupitia mastati. Najua kama baada ya siku kidogo zijazo batatugusa na sisi pia tutaingia katika award.
Yeah, bila shaka tukizungumzia moja kwa moja award na kwa wale washindi ambao wamechukua award, tunaona kabisa ni msanii wasanii hawa wako juu hivyo, kwa sababu ukisha participate kwenye award inaonekana kabisa kiwango chako kinazidi kupanda zaidi. Unafikiria labda huenda mwaka kesho na wewe au mwaka ambao tunauanza utakuwa ndani haswa zaidi?
Nilisema sio kuweza kwangu mimi siwezi kaweza, lakini Mungu atanipigania, najua kama nitakuwa. Kwa sababu mu 2024 ninaandaa vitu vikubwa sana. Hapa gisi niko nina wimbo hata tatu ambao nitatia katika studio mu 2024, lakini ninachunga tu nipande tu Bukavu niangalie kama napata financement nitie nyimbo katika studio. Lakini najua katika Mungu ambaye anaweza yote, mu 2024 na mimi nakuwa mwele awards. Mungu akilipenda.
Yeah, bila shaka tutoe moja kwa moja, je, kuna watu ambao wanakusupport kufikisha hii kazi ambazo unazifanya au unachangachanga kanisani, jamani mnisaidie moja mbili tatu, moja nakusaidia huyu na huyu hapa, au unafanyaje, au ni hela yako mwenyewe binafsi?
Asante sana kwa swali. Kitu kuhusu support, mara ya kwanza nina support ya mama mzazi.
Yeah, okay.
Kwa maana mamangu ambaye alinizaa anapenda sana huduma iko ndani mwangu.
Yeah.
Ni support la kwanza ile ninalo. Na ingine support ni yangu mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa sababu mimi Bukavu naingia katika kanisa, ninaimba katika korali, lakini niko na kaki solo yangu mimi peke. So na vitu vingine katika korali ukishawaletea nyimbo tutunge tupeleke studio, watakwambia se hatuna pesa. Sasa nimejitahidi nikikuwa na franga yangu kidogo naambia mama mzazi, mama nisaidie nipate kidogo na mimi nitie nyimbo katika studio, na ananisaidia.
Okay.
Ila lakini ninaomba watu washapata kusikia kazi zangu, kama inawezekana Mungu akiwasaidia wasaidie pia wajue kwa kwamba kuna kazi ambayo ya Mungu watu wanaifanya, wawasupport. Wawasupport ili muziki ya gospel ya Uvira nayo iende mbele.
Yeah.
Asante sana.
Bila shaka ndugu Patient, ugumu gani ambao unaupata ukiwa unafanya kazi zako za muziki wa gospel? Ugumu gani ambao unapata ukiwa unafanya hizi kazi zako za muziki wa gospel?
Ugumu ambao napata nikifanya muziki wa gospel sana sana nimeshawahi pata vimoja. Unakia jikuta sasa niko katika studio inatosha nyimbo, ila unakuta wa producer anakuambia pesa, wanakupandishia pesa. Ile ni kitu ambacho kinanizirisha sana, nataka niko ntidia vinanishinda sana. Mimi najua polepole tena naipata sana, ila ni na ugumu sana wa pesa. Lakini Mungu yuko juu yetu.
Yeah, vizuri sana zaidi. Ni msanii gani wa gospel ambao unamkubali kutokea hapa mjini Uvira?
Hapa mjini Uvira msanii ambao namkubali wa gospel ni wengi sana.
Okay?
Nakubali sana.
Hebu taja watano kwanza ambao unawafahamu.
Nakubali sana Mzee Irma.
Okay?
Namkubali sana kwenye nyimbo za gospel. Namkubali Papa Claude Ngoi katika nyimbo za gospel. Nakubali sana group ya Lights kwa Lights ya hapa Lights of Praise ya hapa Uvira inaimba vizuri. Nakubali ndugu Kalerano, namkubali sana kwa anatumika mzuri. Na katika chipukizi nakubali watu wengi sana. Nakubali Mzee Laurent anatumika mzuri kazi ya gospel. Nakubali Mzee Justin Kigagu anatoka Bujumbura anakuja kutumika kazi ya gospel. Nakubali pia ni ndugu yangu Claude Katabe na anatumika mzuri kazi ya gospel, kwa maana tunaweza kuwa tuko sisi sote lakini haiko shio wote ndio tushajulikana, lakini wengine ni kwa neema ya Mungu tu. Asante sana.
Bila shaka kwa kumalizia malizia tu nisikuchoshe kwa sababu unaona kwenye mazoezi na nini hapo hivyo. Kuna watu bado hawajaamini kwamba ni kweli unafanya gospel, ni wewe yule yule ambao uliimba Gratitude. Hebu waimbie kwanza watazamaji ambao wanakufuata hapa kupitia Mapya Uvira TV waweze kuona kipaji chako kikoje haswa zaidi. Wape akapela kidogo tu angalie kweli ndio mwenyewe Patient mwenyewe huyu hapa. Bila shaka.
Asante sana, acha niwaimbie kidogo. Kwa maana ni watu wengi hawaamini kama ni mimi.
Hebu kamata mic waimbie, kamata mic waimbie.
Acha niwaimbie kidogo. Que ta gloire descende, que ta gloire descende, que ta gloire descende, que ta gloire descende. Acha niimbe pia na gratitude kidogo wasikie. Sois béni Seigneur, sois béni. Sois élevé Seigneur, sois élevé. Bon, ni manyimbo ambayo nimepata kwa neema ya Mungu tu. Na nina zingine ambazo ninaziandaa kwa sababu sijawahi kuimba nyimbo ya Kiswahili nikitoka katika studio, kwa maana ni kila mtu na inspiration yake. Ila na nyimbo ya Kiswahili ambayo nitaitosha mwa 2024. Nayo inahusu tu maneno tu ya Mungu tu. Singelipenda niipane hapa Kwa sababu ni nyimbo ambayo itakuja.
Itakuja. Bila shaka kwa kumalizia malizia tu, una nyimbo za Kifaransa unaimba, watu wengi hapa Uvira wanasema Kiswahili. Unadhani kwamba nyimbo zako baada ya kuimba ile gospel, nyimbo za Mungu za kuimba Kifaransa, unadhani kwamba watu wa Uvira huwa wanazisikia sana?
Kuhusu watu wa Uvira, kwanza nyimbo zangu nimeshangaa sana watu wengi wanaisikia hata wa nje. So ukifanya kazi ya Mungu ukiangalia lugha hautaweza kitu. Hapa kwetu Uvira Kiswahili inatawala sana. Sasa na mimi nikisema nijibaze Kiswahili, kule Bukavu kule ni shule. Unafika kule unaona masomo ni Kifaransa na kuoblige. Na mimi najikaza sana katika Kifaransa nikiwa nikisoma. Hata kwa sasa nikiomba ninaomba mkifaransa, lakini nikiongea naongea katika Kiswahili. Sasa nikikuwa kule Bukavu nikikuwa niko naomba inspiration na nikuya, nasikia nyimbo fulani na nikuja. Na nyimbo ikinikuja ni ya Kifaransa. Lakini hapa Uvira ninajua kwamba watakuwa tunazisikia. Na hata nyimbo za Kiswahili zitakuwa. Kwa maana tunafuata ni kazi ya Mungu. Tunaona kama hapa kuna wazee wengi wanapenda sana nyimbo za gospel, ila tutawafanzia pia na nyimbo za Kiswahili Mungu akituwezesha.
Yeah, bila shaka Patient, kwa kumalizia malizia, unaombea nini mashabiki ambao wanakufuata sasa hizi na waimbaji gospel, wasanii wenzako ambao wanafanya gospel, kwa kumalizia malizia, ili ni kuache kwanza uendelee na kazi, kwa sababu unaona wewe ni unapiga keyboard pale kizuri.
Wenzangu waimbaji kwanza nawaanzia, nawaomba sana tuzidi kuwa katika upendo na tukiombeana sisi kwa sisi na kusamini huduma ya mwenzako. So ukijiona kama wewe unajua unashindwa kusamini huduma ya mwenzako, ile ni utakuwa umefeli kabisa. Pia mashabiki zangu nawaomba tena waende kusubscribe, wa like konte yangu, wakuwe na jiabone, wakuwe na commenter, ndio wanisaidie pia na mie kuipartager. Kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, lakini tunapenda ile kazi ya Mungu tufikishe fasi yote. Na siwezi pita fasi yote nikiwa mimi mwenyewe, lakini tunaweza tukiwa pamoja. Asante sana.
Bila shaka na hapa ndipo mwisho wa kipindi chako Uvira Chemchemu ya Vipaji. Nilikuwa na kaka hapa ambaye anaitwa Patient, mwimbaji wa gospel, ambapo wanafanya vizuri sana kupitia nyimbo zake mbili ambazo ziko YouTube. Unaweza kaandika Patient, ukaandika Gratitude itakuja pale vile, bila shaka ukaandika Gloire. Moja ya vibao vizuri sana ambavyo kumsifu Mungu na goodbye.